Mama ambao hawariziki na waume zao, wanashughulika na Serengeti boys. Unamwacha pesa za matumizi, anakuambia hela zimeisha. Umenunua nini? Matumizi. Usimfuatilie mwanamke, matumizi. Kumbe kuna Serengeti boys anakinunulia simu, anakinunulia vitu, pesa zako zote, wewe unahangaika, kumbe unakilea Serengeti boys. Mama, unashindwa kuwa na adabu, unashindwa kumheshimu mumeo. Amekunyima nini? Amekutunza mpaka wenzako wanakuonea wivu, mpaka wengine wamenunulia magari, unatumia hilo hilo kwenda kutafutia Serengeti boys. Amekupa mtaji, unatumia mtaji huo huo kula na Serengeti boys. Unatafuta laana wewe mama, unatafuta laana. Tena wengine hata mume wako sio saizi yako. Hata wakati watu wanasema nataka kukuoa, walishangaa kweli kwamba kweli neema inawaangukia watu. Yaani wewe unaolewa na kijana fulani, mpaka wakamwambia kijana, wewe umekosa wanawake mpaka huyu. Akasema huyu ndio nimemzimia. Amekuja amekupiga pamba, amekuweka sawa sawa, unaanza kuona huyo sio type yako, unatafuta Serengeti boys. Kama hamuko hapa, nasema na walioko nyumbani. Kama hawapo nyumbani, nasema na wanaosikiza kwenye mitandao. Fika mahali mheshimu mumeo. Anahangaika usiku na mchana, anarudi nyumbani saa 6, wewe ndio unatumia advantage hiyo saa 2 saa 3 kufanya uchafu wako, kwa sababu tu mumeo hayupo. Anakuhangaikia wewe mwenyewe. Anatoka kupata mishahara huko, tunza hela mke wangu, tunza hela, zingine nitatumia, uwe na amani za kwetu. Kumbe baada ya kufanya maendeleo, wewe unafanya ujinga ujinga kweli. Wako mama wamejenga nyumba kwa siri. Utasikia wanaume hawa hawaeleweki. Anaweza kakwacha kwenye mataa, lazima nijiongeze. Anaamua kumuibia mume wake, anaiba vitu, anajenga nyumba, anaiva mpaka nyumba inakamilika. Mume haelewi. Alafu nasema baba, niondolee mikosi inayoniandama. Umeitafuta mikosi mwenyewe. Mume wako amekupa kila kitu. Amekupa uhuru. Amekupa mitaji ambayo wanawake wengine hawawezi kushika hela kama za kwako. Unataka, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, chochote unachokitaka, amekupa uhuru. Lakini bado umetumia ule uhuru, unamuona kama vile zezeta hivi. Mpaka unawaambia na wanawake wenzako, mimi nina mume suruali tu, mume suruali. Kwa nini haniulizi nirudi saa 6, nirudi saa ngapi? Haniulizi. Kwa nini hakuulizi? We aanze tu kuniuliza, aanze. Mume anakuamini 100%. Angejua anaishi na kahaba, huenda hata huo mtaji usingekuwa nao. Kama unaona nasema maneno magumu, nasema maneno magumu kuponya uchungu atakaopata mume wako atakapogundua mambo unayoyafanya. Kama unaona maneno unayosema ni magumu, hivi kipi ni kigumu? Kusema na kutenda. Mimi nayesema ndio magumu kuliko nayetenda. Kweli? Wamama, hebu mheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu mume wako. Upole wake ni kwa sababu amekuamini mno. Unasema tangu tuona hajawahi kunipiga kofi wala nini, asubutu. Sasa mimi nimepata zezeta. Kila nikisema tu linaitika abe abe. Kuna watu wanamtamani mumeo, wanasema Mungu, ungenipa mimi huyu, ungenipa huyu. Watu wanalia mpaka kwenye misiba, watu wanawake wanalia kwenye misiba. Analia kabisa. Watu wanasema nini? Kumbe analia, amekufa mwanaume mstaarabu, amebaki mume wake katili. Anasema Mungu, unachukua wastaarabu, umeniachia Boko Haramu.